Niukaribishe mwanamichezo tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani leo Jumanne Januari 31, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, mshambuliaji wa klabu ya Singida Big Stars raia wa Brazil Dario Federico kwa sasa amerejea nchini kwao Brazil kwa ajili ya mambo binafsi ya kifamilia, lakini amewatoa hofu mashabiki wa Singida Big Stars kwamba atarejea klabuni hapo muda si mrefu. Dario ameondoka nchini kwa ruhusa maalum ya viongozi na si vinginevyo kama watu wanavyodhani na kuongea mitaani baada ya kuondoka kwa mchezaji huyo. Taarifa ya uongozi wa klabu ya Singida Big Stars inasisitiza kwamba mchezaji huyo ameomba ruhusa kwa ajili ya kutatua matatizo yake ya kifamilia, na taarifa zinazozagaa mitaani kwamba Federico amevunja mkataba na kuondoka sio za kweli. Kwingineko, draw ya kupanga michezo ya hatua ya nusu fainali ya kombe la mfalme nchini Hispania, Copa del Rey, imefanyika jana Jumatatu Januari 30, ambapo El Clasico sasa itapigwa katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza baada ya klabu ya Real Madrid kupangwa kucheza na mahasimu wao Barcelona. Mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 1 mwezi Machi katika dimba la Santiago Bernabeu, na mchezo wa mkondo wa pili utapigwa Camp Nou tarehe 5 mwezi wa 4. Mchezo mwingine wa nusu fainali utawakutanisha klabu ya Osasuna watakaokutana na Athletic Club Bilbao, na mchezo wa kwanza utapigwa Machi 1 na mkondo wa pili utapigwa April 5. Sasa tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza golikipa Gianluigi Buffon amestaafu kucheza soka mwaka gani akiwa na umri gani? Na jibu ni Gianluigi Buffon bado hajastaafu soka na sasa anacheza Parma Calcio akiwa na umri wa miaka 45. Na kati waliopatia swali hili kupitia kurasa wa Instagram ni pamoja na Chief Bahati, Tarik Gravenberch na Kelvin Albano. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Mark Clattenburg alikuwa rais wa kamati ya waamuzi nchini Misri kwa muda gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, michezo ya mkondo wa pili hatua ya nusu fainali ya kombe la ligi nchini England, Carabao Cup, itapigwa usiku wa leo Jumanne Januari 30, ambapo Newcastle United walio na faida ya ushindi wa goli 1-0 waliopata katika mchezo wa mkondo wa kwanza dhidi ya Southampton, leo watakuwa nyumbani katika dimba la St James Park wakihitaji angalau sare ili kufuzu hatua ya fainali ya michuano hiyo. Southampton wao watakuwa na kibarua kizito, kwani wanahitaji ushindi wa magoli mawili au ushindi wa tofauti ya goli moja au zaidi ili kufuzu hatua ya fainali. Mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya pili utapigwa kesho Jumatano, Manchester United dhidi ya Nottingham Forest. Na dirisha dogo la usajili barani Ulaya litafungwa rasmi usiku wa leo Jumanne tarehe 31 saa 6 usiku, na baadhi ya taarifa za sajili za siku ya mwisho ni pamoja na klabu ya Bayern Munich wamekamilisha usajili wa mlinzi wa pembeni Joao Cancelo kutoka klabu ya Manchester City kwa mkataba wa mkopo hadi mwishoni mwa msimu wenye kipengele cha kumnunua kabisa. Na Cancelo tayari amewasili jijini Munich kukamilisha vipimo vya afya. Na klabu ya PSG imefikia makubaliano ya kumsajili winga wa Chelsea Hakim Ziyech kwa mkataba wa mkopo, na tayari Ziyech ameshatua jijini Paris kwa ajili ya kufanya vipimo vya afya. Nayo klabu ya Chelsea iko kwenye hatua nzuri ya mazungumzo ya kukamilisha uhamisho wa Enzo Fernandez kutoka Benfica, huku Arsenal the Gunners wakijaribu kumnasa kiungo Jorginho kutoka Chelsea. Kwenye touchline leo mchambuzi wetu anatupitisha kunako viunga vya ligi ya kikapu nchini Marekani, NBA.
Imeendelea alfajiri ya kuamkia hii leo na stori kubwa ya kuwa mwendelezo wa fomu mbaya ya Los Angeles Lakers. Mabingwa wa kihistoria wa ligi hiyo wamepoteza michezo 6 kati ya 10 ya mwisho, wakishinda minne peke yake, na alfajiri ya leo wamepoteza tena mbele ya Brooklyn Nets kwa alama zaidi ya 120 na kitu, wao wakiwa na 104. Ni fomu mbaya kwa Lakers, wako nafasi ya 13, timu ya tatu kutoka mwisho, na iko kwenye hatari ya kutokucheza playoffs za NBA msimu huu. Lakini stori kubwa nzuri kwa Russell Westbrook, ametoa assist 10, rebound 8 na amefunga alama 17. Assist zinamfanya afikishe assist 8967 na kushika nafasi ya 10 kwa wachezaji ambao wana assist nyingi kwenye historia ya NBA. Russell Westbrook means business.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.